Yes, mambo vipi? Uhali gani mwanafamilia wa Mwaki Sports, karibu sana katika channel ya kupendwa hii kuweza kupata zile updates za kimichezo ambazo tumekuwa tukipokea hapa mara kwa mara. Cha muhimu ni wewe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili uwe on time pokea taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinawekwa hapa kila siku. Kubwa zaidi katika upande wa kimichezo bwana ni swala hili ambalo kiukweli limekuwa ni talk of the town kutokana na kile ambacho tumekiona siku ya jana baada ya afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe kutoka katika headquarters za Crown Media na kuweza kumkabidhi rasmi jezi ya Dar es Salaam Young Africans, mmoja kati ya watangazaji nguli wa kituo hiki ambaye anafahamika kama Geoff Lea, mchambuzi ambaye kwa mara nyingi ameonekana kwenda against na klabu ya soka ya Yanga na wengi wakimtafsiri kama ni shabiki kindakindaki wa Simba kwa sababu amekuwa mara nyingi akitetea klabu ya Simba, lakini pia akiwa analeta negativity katika upande wa klabu ya Yanga na mashabiki wengi wakisema kwamba huyu jamaa ni shabiki wa Simba. Sasa siku ya jana Ali Shaban Kamwe aliweza kubeba jezi maalum kwa ajili ya Geoff Lea ili kuweza kumkabidhi jezi hiyo ili amvalishe rasmi kama atakubali. Lakini na kitu cha kipekee sana jana, Geoff Lea baada ya mazungumzo ya hapa na pale aliweza kukubali kupokea jezi hiyo na aliweza kuivaa live, lakini pia si hivyo tu, Ali Kamwe alimkabidhi kitu kama kadi ambayo inadhaniwa pengine ikawa ni kadi ya Dar es Salaam Young Africans, na hivyo kufanya Geoff Lea sasa kutambulika kama shabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Unatazama hapa, unaona picha ambazo zinamuonyesha Geoff Lea akiwa ndani ya uzi wa klabu ya soka ya Yanga, uzi wa kijani huu ambao kwa mgongoni kumeandikwa Crown Media, kwa sababu amegeuza hii kutokana na masuala pengine ya kibiashara. Kwa hiyo ameweza kugeuza, lakini ukitazama vizuri utaona hapa imeandikwa Crown Sports, lakini pia ni uzi wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Geoff Lea siku jana aliweza kukubali kile ambacho Ally Kamwe aliweza kukifanya kwa ajili yake, na hii yote inaonyesha ni namna gani mashabiki wa Simba na Yanga wamekuwa na mvutano wa hapa na pale, lakini ni watu ambao wanaishi katika peace. Ukitazama picha hii pia unaona na Ally Kamwe akiwa na Geoff Lea wakiwa wamepiga picha pamoja na kuonesha kufurahia uzi huo wa klabu ya soka ya Yanga. Una maoni gani kuhusiana na tukio hili la jana kati ya Ally Kamwe na Geoff Lea, mchambuzi wa michezo kutoka Crown Media? Tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.